Haki ya Mungu, kama singekuwa na haraka na hii furaha nimeona, ningemaliza hii kazi tupangishe laini hapa tukiendaga ruke. Hapo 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 hapo. Hapo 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 hapo. Hapo hapo hapo. So mimi ninaitwa Osoro. Na mkiangalia hapa mbele tumekuja Kenya mzima. Si mmeona ni Kenya mzima? Na sisi hatuna maneno mingi. Tunasema Kenya ni nchi ya demokrasia. Wewe uza yako, mimi niuze yangu. Mali ya mwenyewe kila mtu aiache. Mimi nikiuza yangu vile nimekuja hapa, mimi nauza mtu yangu, ninaona uzuri yake. Wewe uuze mtu yako, lakini kura itapigwa siku moja, alafu zitahesabiwa. Ukitushinda sawa, tukikushinda kubali. Iko sawa, iko sawa. Ndio maana sisi tunaambia watu kila mahali ya kwamba Kenya ni nchi ya demokrasia na lazima tupendane na tukubali ya kwamba there can only be one leader at a time. Na wakati huu kiongozi ni William Samoei Ruto. Upende yeye usipende yeye, lazima uvumilie, ungoje miaka 5 ifike, alafu tuamue vile kura inafanya nini. Iko mbaya ama iko mbaya? Si iko sawa? That is why tunawaambia wacha kukasirika na William Ruto. Kura ziliisha. Kama unataka kukasirika na yeye, wacha kuvunja duka ya mwenyewe. Kama unataka kukasirika na yeye, wacha kuvunja police station. Kama unakasirika na yeye, wacha kuharibu barabara. Kasirika na yeye kwa ballots. Kasirika na yeye kwa nini? Kwa ballot. Na sisi tunakuja hapa tunaeleza kazi ya maendeleo. Si leo tumeleta pesa? Na si mmeelezwa maneno ya SHA? Si mnaelezwa maneno ya stima? Na nyinyi mkisimama mkishika microphone, eleza watu alternative. Ukisema SHA ni mbaya, sema mimi nitakuja na hii. Ukisema stima ya last mile ni mbaya, wewe sema basi nitaanza first mile. Iko sawa, iko sawa. Ukisema hiyo hospitali haifai kujengwa namna hii, sema mimi nitajenga namna hii. Sio tu kusimama hapa kutuambia oh, mimi sipendi huyu Ruto, oh, sijui one term. Na unajua mimi jana nilifikiria sana, nikashindwa wale viongozi ambao wanasema one term. Mbona wanapenda kusema one term? Nikaangalia wako na maneno yao. Nikaangalia nikaona ni wao wanajisemea. Na mimi ninaweza waambia, ukiangalia yule mmoja, ukiona kama ni Eugene anasema one term, ni kweli ni one term, aliserve one term bungeni. Ukiangalia yule mwingine anasema Rigathi Gachagua sijui nini ni one term, aliserve one term bungeni na half na quarter term kule kwa nchi. Ukiangalia yule mwingine sijui anaitwa Kalonzo Musyoka, aliserve one term kama vice president. Ukiangalia Methu senator anaserve first term, one term bungeni. Ukiangalia yule senator mwingine wa bunge anaserve one term, first term bungeni. Kweli wakisema one term wanajiambia sisi ni one term, sisi ni one term, sisi ni one term, sisi ni one term. Iko sawa, iko sawa. Si wanajiangalia namna hiyo? Wanajiita wa one term. Wao peke yao. Lakini hapa hapa Trans Nzoia mnasemaje? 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 Ya mwisho, nimesikia wakiongea maneno mengi juu ya rais, vile maneno ya rais alisema. Na mimi nataka niwaambie, hata media, tafadhali tusiwe lazy, soma sheria. The National Police Service Act, wacha sasa niwasaidie kama wakili. The National Police Service Act of 2011, uangalie Schedule 6, uangalie Part A, uangalie Section A, inapea polisi ratiba ya kutumia kama ni nguvu, kama si nguvu. Article 37 inakuruhusu wewe uende barabarani uandamane. Si ni ukweli? Lakini hiyo 37 haijasema ukiandamana unaingia kwa supermarket unavunja. Haijasema ukiandamana unaenda kuchoma police station. Haijasema ukiandamana unashika wanawake wa watu unaanza kurepu wao. Hakuna mahali Article 37 imesema namna hiyo. Na sheria ikasema katika hiyo National Police Service Act ya kwamba polisi atatumia bunduki wakati life yake iko threatened na wakati ameonelea kwamba ile nguvu kidogo ako nayo amelemewa. Nyinyi mumeona TV? Si muliangalia maandamano? Sasa si mliona watu kama 1,000 wameingia supermarket na wameshika na mawe na wanarusha? Hebu niambie, polisi atatumia njia gani? Polisi watano ama 10 Waende kuwashika watu 1,000 waweke kwa sel. Niambie tu kweli, itaweza ama itaweza? Si itakuwa ngumu sana? Ndio sasa tunawaambia namna hii, tafadhali fuateni sheria. Hiyo ni act of terrorism. When you do that, kwenda kuchoma police ni act of terrorism. William Ruto atamaliza term yake, ataondoka, lakini police station wacha zibaki ziserve Kenya ingine wakati yake ikiisha baada ya term mbili, sio kuharibu. Iko sawa? Iko sawa. Sasa nyinyi mnapenda William Ruto, munasema tumlete hapa, tumlete hapa. Hebu nione ishara wale wanasema tumlete hapa, tumlete hapa tu. Mnapenda Ruto? Mnapenda Ruto? Mnapenda Ruto? Sasa wewe nikisema Ruto mnasema tutam. William Ruto! William Ruto! William Ruto! William Ruto! William Ruto! Hey! Hata kitu nilikuwa nitoa ilikuwa kidogo, lakini sasa wacha niongeze. Hii furaha. Na huyu mama ni rafiki yangu sana, kwa hivyo mimi kwanza.